Leo na mgombea urais Chama cha Mapinduzi Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan anahitimisha kampeni siku ya leo, sawa eh?
Mm.
Na kampeni zake zimekuwa ni kampeni ambazo kwa namna moja ama nyingine imeleta mvuto.
Yeah.
Mwanamke wa kwanza eh?
Mm.
Mwanamke wa kwanza kuzunguka,
Yeah. Kama mgombea urais kupitia Chama ya Mapinduzi CCM.
yes, Chama cha Mapinduzi Tanzania bara na visiwani, umeelewa, bila kupumzika, bila kusema nimechoka leo siendi.
Aha. Mm. Na kote Mm. Eh. Mm. Na niseme ukweli kwa sababu mimi najua ekaeka za makampeni binafsi, nilihisi huenda Dr. Samia asingeweza, tunasema mafuta angekata,
Kwamba angechoka.
angechoka huko, unaona. Lakini tumeona tangu alivyoanza, alivyozindua kampeni hapa Kawe mpaka alikoenda kufunga kampeni siku ya leo pale Mwanza CCM Kirumba, alikuwa na consistency ambayo amefanya kampeni ya kuzunguka maeneo nyingi sana ya kuwafikia wapiga kura karibia Tanzania yote bara na hata visiwani. Sio kitu ndogo, ni kitu ya kupongeza sana huko, unaona eh? Ni kitu ambayo sisi na walio wengi ambao tuliona huenda akaishia njiani, basi ametu prove wrong.
Wrong, yes.
Na hii nasema kama ambavyo niliwahi kusema, kuna kitu ambayo wanawake ni watu ambao katika wanapokuwa na issue yao, labda ni kazi au kitu gani, waga
Na consistency.
wanakuwa wako makini sana katika kuifanya ile kazi.
Na consistency. Aseme consistency.
Consistency.
Yes.
Anaweza, yani mwanamke anaweza kaa na changamoto labda ya kuifanya ile kazi kwa nguvu sawa na mwanaume, lakini respect huko unaona na ile commitment kwa mwanamke inakuwa kubwa kuliko mwanaume.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na Dr. Samia ameweza kumaliza kampeni mikutano ya hadhara ambayo ameweza kuifanya 114. 114, ambao ameweza kuhudhuria, ameweza kuzipeleka sera zake kwa watu takriban tuseme milioni 25.3.
Okay.
Sawa eh? Na mikutano hiyo milioni 57.1 waliweza kufuatilia kupitia vyombo vya habari.
Ah.
Umeelewa eh? Kwa hiyo ilikuwa ina mvuto, ilivutia wengi.
Mm-hmm.
The Bantu, the Bantu.